Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Edward Lowassa amesema akichaguliwa kuwa rais atafuta ushuru wa mazao unaochangia kudidimiza jitihada za wakulima katika kujikwamua kiuchumi. Lowassa ambaye alikuwa akihutubia wananchi wa mji wa Tabora katika ziara yake ya kampeni mkoani Tabora amesema akichaguliwa atapambana na wanunuzi wa tumbaku wanaochelewesha malipo ya wakulima. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anatuarifu zaidi.
Lowassa ambaye hotuba yake imetumia takriban dakika 10 kuzungumza na wananchi wa mji wa Tabora amesema akichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahakikisha wakulima wa mkoa wa Tabora wananufaika na kilimo chao.
Asikie huyo mtu anayenunua tumbaku. Nikichaguliwa mwezi wa 11, kama atakuwa hajalipa bado pesa ya tumbaku, atalipa mara mbili. Na ushuru unaohusu mazao huu nitafutilia mbali. Nitataka kila mkulima akauze mazao yake anakotaka yeye, sio anakwambia na serikali. Katika kilimo cha kisasa cha kibiashara tuweke benki yake itakayosaidia ajira kwa vijana. Kwa hiyo na mpango nikipewa mamlaka kuipeleka nchi kwa kasi ambayo haijawahi kutokea katika nchi yetu. Tuna uwezo, tuna sababu, tuna kila nia. Lazima tutafute ajira kwa vijana. Ajira ni muhimu sana. Kwa hiyo
Pia amesema atabadilisha mfumo mzima wa elimu ili kila Mtanzania apate elimu bure na serikali itaangalia maslahi ya walimu.
Na nataka mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka chuo kikuu awe hajalipa school fees, hajalipa school fees. Na sitaki kusikia michango ya chaki, michango ya penseli, michango ya kitu gani. Nataka watoto kwa gharama ya serikali. Na serikali iangalie maslahi ya walimu kweli kweli, watazame kwa jicho la huruma.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe, waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye na viongozi wengine mbalimbali wanaotoka katika vyama vinavyounda Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA wamewaomba wananchi wa mkoa wa Tabora kumchagua Edward Lowassa kwa mabadiliko ya kweli.
Wako wanachama wa CCM, wako wa CHADEMA, wako wa CUF, wako wasio na vyama, wote tunawahitaji kura zao itakapofika tarehe 25 mwezi wa 10.
Watu ambao tuna ujuzi na serikali, tumefanya kazi miaka mingi. Nimekuwa waziri mkuu miaka 10, hapajawa na vita. Kwa hiyo kama nikiingia sasa kwenye UKAWA wa Tanzania, hamna sababu ya kuwa na woga.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.